Masuala ya ardhi kwenye nchi yetu yanaongozwa na sheria, na ni vyema kila Mtanzania, hasa walioko kwenye maeneo haya rasmi kama Mikocheni, Mbezi Beach, ambayo yamepimwa, ambaye anamiliki ardhi kwa hati, kuchukua hati yake na kuisoma, kujua hati yake na matumizi gani. Kwa nini? Ili iweze kumsaidia kujua maendelezo anayoyafanya kama yanaendana na mpango wa matumizi ya ardhi. Sasa kuna wenzetu wa TARURA na wenyewe nao ni wateja kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa na wenyewe ni wakati sasa wa kuchukua sheria yao ya bunge iliyowaunda na kujua majukumu yao kwenye ardhi ambayo imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara na hifadhi ya barabara. Hiki wanachokifanya hapa sio taratibu za kisheria. Kwenda kumpangisha mtu kwenye hifadhi ya barabara iliyoko mbele ya kiwanja cha mtu mwingine aje ajenge jengo la kudumu. Sasa hapa natolea kauli kwa nchi nzima kwamba wakala wa barabara TARURA ajitafakari na kusimamia sheria yake ya kujenga barabara mijini na vijijini. Na maelekezo yangu kwa watumishi wa Wizara ya Ardhi, kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa idara ya ardhi na mpango miji wa manispaa ya Kinondoni, ndani ya siku 14 structure hii iwe imeondoka, ili hapa pabaki wazi. Yako maeneo mengi, barabara za Haile Selassie, Oyster Bay, ambapo na watumishi wetu wa ardhi wameacha mtu amejenga kiwanja chake paka mwisho, alafu anaenda TARURA kuomba pale mbele ya eneo la hifadhi ya barabara aweke maegesho ya magari. Sasa inawezekana maegesho ya magari ni kitu temporary na kinaweza kisiwe na athari, lakini kuja kujenga jengo kama hili mbele ya kiwanja cha mtu mwingine sio utaratibu wa sheria za ardhi. Kwa ndani ya siku 14 mkuu wa idara jengo msiku. Na leo ni tarehe 25. Naamini siku 14 hazitozidi tarehe 10 ya mwezi wa 12 nitarudia hili, na hii iwe kwa maeneo mengine yote ambapo kwenye hifadhi ya barabara yamewekwa maimarisho ya kudumu. Yoyote alikuwa elevated. Kama mtu amejenga kwenye kiwanja chake alafu akawa anatumia hapa mbele labda kwa viti vya temporary, labda kwa parking na vitu vingine, unaweza kuiaccommodate. Au mtu anajenga jengo ameweka labda container la vifaa kwa muda, unaweza kuiaccommodate. Sio kwa ujenzi kama huu ambao ni jengo la kudumu, kuna floor ya kudumu inawekwa hapa, kuna mwananchi hapa analalamika, naye ana hati yake, mnamsumbua, sio sawa. Kwa hapa na mtaa huu, huu mtaa unaenda kwenye msikiti hapo, msikiti wa Hassan Mwinyi, wanatembea kwa miguu wanapata tabu, watu wanaenda kuabudu wanapata tabu. Ule msikiti una eneo dogo, pangekuwa wazi, maana yake hata watu wanaegesha magari msikitini yakijaa wanakuja kuegesha kwenye hiyo eneo. Kwa kipande hiki na hicho 14 days muondoshe.
Naitwa Ramla Masha, ni mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi manispaa ya Kinondoni. Ujenzi huu ambao unaendelea hapa ni katika eneo la reserve ya barabara na wamepangishwa na TARURA. Ndio. So kama manispaa tutafuatilia kuona inakuwaje wanajenga permanent materials katika eneo ambalo ni la barabara, kitu ambacho sio sahihi. Tutaifanyia kazi kwa haraka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.